Safi. Ah, wewe tungesogea hapa kivulini kidogo, kwa sababu bwana uko ndani bwana, ekaeka ndani kuna watu baba wamekuja hapo, watoto wa mjomba.
Ah. Mm. Ah, lakini sio mbaya, sina wasalimia na mimi.
Ah, watu ni wengi, sehemu ya kukaa hamna, watu ni wengi. Alafu hapo wanaangalia tamthilia zao pale.
Ah.
Eh, yaani unajikuta hadi sasa mwenye nyumba mwenyewe nimejibana. Sasa akija mgeni tena kuwainua watu wanapoinuka kaa kumbi kumbi inakuwa ipendezi. Vipi lakini?
Ah, safi kabisa ndugu yangu, safi kabisa, maisha yanaenda, namshukuru Mungu, maisha yanaenda. Ah, lakini mimi bwana, kuna ujio ambao umenileta kwako hapa, tumewasiliana ila sikukuongelesha vizuri.
Da. Mm.
Lakini nikaona nikikutana na wewe ana kwa ana, kwa sababu ni mtu ambaye una maarifa kichwani.
Kabisa.
Na hata jambo langu hili ninavyotaka kulifanya nimekuwazia wewe ndugu yangu. Ya, nimeona wewe ndo unaweza kulisimamia mpaka naweza kulimaliza.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu bwana, mimi kwenye kuhangaika kwangu huku kuna mtu nimempata, lakini sio mkoa huu wa Dar.
Mm. Mm.
Nimempata yeye anakaa Dodoma.
Dodoma.
Ya, anakaa Dodoma.
Mm.
Nishaongea naye, tushaweka mambo sawa. Kwa hiyo alichoniambia yeye ni swala la mimi kujipanga na mshenga wangu kupeleka barua.
Mm. Mm. Ah, kumbe ni mwanamke huyo.
Ya, ni mwanamke, yani kwamba na mimi nahitaji nikae na ubavu sasa, nitulie, nimechoka kuhangaika.
Okay.
Unajua mahangaiko bwana. Unahangaika mara mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu, kumbe nuksi nuksi unazichukua chukua huwezi jua bwana.
Kabisa, kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi bwana nataka nichukue ubavu niuweke ndani.
Sure, sure.
Ila huyu mwanamke anapatikana Dodoma na nishaongea naye kila kitu, familia yake ananijua. Alichoniambia wewe baba jipange uje.
Kwa hiyo umekutana naye Dodoma?
Ah, si unajua ndugu yangu bwana, mahangaiko haya sio kwamba nimekutana naye Dodoma, hapana, tulikutana tu da, ila yeye ni mkazi wa Dodoma.
Eh, wa Dodoma.
Unajua bwana, kwenye mihangaiko nini tukatokea kupendana.
Okay.
Tumependana, tumependana. Wewe unajua mimi mtu wa siri siri.
Ah, naelewa ndugu yangu. Mimi mwenyewe nikaa najiuliza, huyu bwana vipi, mbona kila siku yupo tu eh? Haonekani na mwenza, mambo yake anayafanyia wapi? Muona bwana, kwa lazima mtu uwe na doubt. Kama umefikia jambo muhimu kama hili la kusema na wewe unataka uweke mtu ndani, ni kitu fulani safi.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu anapenda vitu kama hivi.
Ah, inshallah, inshallah.
Kuzunguka zunguka huku kama ulivyosema, na hapo unachukua nuksi.
Ah, nuksi
Tulia na tunda lako moja
kila mwanamke ana nyota yake. Sasa bwana, mimi kitu ambacho naomba kwako ni msaada wa kuongozana na wewe kutoka hapa Dar es Salaam na kwenda Dodoma.
Mpaka Dodoma.
Mpaka Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo bwana, nikaona hapa msaada wangu mkubwa ni nani? Bwana Jabil Samrad.
Kapul Maheshi babu.
Ya, ndugu yangu nakuheshimu sana, ndio maana nimekufuata. Na yani naamini kabisa jambo langu utalitekeleza kwa wakati sahihi.
Basi sawa.
Mm.
Hapa
Mm.
kwangu mimi sidhani kama nina pingamizi lolote, kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho kwenye serikali yangu.
Mm. Ya, kabisa.
Kwa hiyo hilo sidhani kama litakuwa swala gumu.
Mm.
Ni wewe tu kujipanga hapa tutoke mpaka huko Dodoma.
Ah, basa mimi ndugu yangu ni Dodoma mjini, town tu, town tu, town sio kijijini ndani, amna, yeye ni wa town kabisa.
Ni Dodoma mjini au Dodoma mjini? Ah, town. Town. Okay. Kwa sababu mimi kawaida yangu nilizoea watu wa mbali sana huwaga watu wanaenda labda Chanika, na bwana Songola, unakuta mtu anaenda Bunju, Mwingine labda akatoka hapa kaenda Bagamoyo.
Ah, hapana.
Wapo hao watu ambao mnaenda kuoa, mnakaa kwenye gari mpaka mnajuta. Lakini kama wewe umeamua kutupeleka Dodoma, napo sio mbaya. Nikiwa mimi kama sapota wako, kama mshenga, mtu ambaye naelewa kabisa masuala haya, nitaongozana na wewe. Mimi nitaongozana na wewe.
Ah, mimi nitashukuru sana ndugu yangu, nitashukuru sana sana.
Kwa cha muhimu mimi ninachoshukuru mimi NIDA ninayo.
NIDA unayo?
NIDA ninayo, na nilikuwa na kakaangu mmoja Vise yule alikaa, kuna kipindi akaniambia bwana pata NIDA, muona bwana lolote linaweza likatokea. Kweli bwana kaka akahangaika akanitafutia passport. Yaani ninavyokuambia mimi passport pia Nayo. Umeona bwana, kuona na kitambulisho cha taifa na passport, sijui ile wanaita nini ile ya nanili ya kuonyesha airport.
Ni passport size.
Ehe, ndio hiyo. Pap navyo vyote ndani hivyo. Vipo kwenye begi pale. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa tukisema ni lini kwanza tunaenda?
Anadhani kesho kutwa ndo tunaondoka.
Ah, kesho kutwa.
Eh.
Basi sawa. Mimi sitaki nibebe kitu chochote. Mimi sitaki nibebe kitu chochote kwa sababu hapo airport pale napo lazima uwe na begi la kuburuza. Airport lazima uwe na begi la kuburuza na mimi useme eti nibebe begi langu lile lililochoka choka inakuwa sio kweli. Kwa hiyo mimi nitaenda hivi hivi kama nilivyo, nachukua kanzu yangu ile nyingine safi. Muona bwana, nikifika paka airport pale.
Yani umesikia ndugu yangu. Yani hii hapo tunaposafiri kuna private car ambayo tunaondoka nayo. Sio ndege. Yani kuna private car ambayo nishaiandaa, nishailipia.
Ipo kabisa.
Ipo ndo tunaondoka nayo, sio ndege.
Safi, safi. Basi hiyo nayo safi. Hiyo nayo inakuwa safi.
Sio ndege. Yani tunaondoka na gari ili tuwahi kufika. Private tujue hazisimami simami ovyo, zinanyosha tu.
So kama mabasi kweli.
Mabasi hapana. Na ni watu wachache, tutatoka watu wanne tu.
Basi sawa.
Ni mimi, wewe ya na kaka zangu wawili.
Watu wanne? Ah, wale mablaza zako wale.
Ya.
Basi sawa. Hiyo nayo imekaa poa.
Kwa hiyo nadhani tukifika kule tutafikia kwa usiku eh?
Tunaondoka muda gani? Tunaondoka muda gani?
Hapa tunaondoka kama mida ya saa 10 mchana hivi ili kule tufike jioni kwa ajili ya kuamkia kesho yake asubuhi ndo haya mambo yafanyike.
Au basi sawa. Basi sawa. Hiyo nayo imekaa poa kwa sababu hapo tutasafiri mpaka usiku. Umeona bwana?
Yani usiku tunasafiri.
Ehe. Kwa hiyo mimi nitakachofanya hapa, basi mimi nitabeba kile kibegi kidogodogo kile.
Ya.
Nitakuwa nacho pale, nitaweka nguo kadhaa twende huko. Kwa sababu ukifika kule Dodoma haitakiwi ukae eti uende ufanye pap urudi.
Mimi nitashukuru sana ndugu yangu.
Hiyo haitakiwi. Nenda fanya pap afu unatulia kidogo. Lazima mtu msome knowledge. Je, akili yake unausoma mji. Mji ule watu wanavyoishi, akili zao ndo unagundua kwamba yeye mkeo ametoka kwenye chimbuko gani. Sijui umenielewa? Yani kama unavyoa Mzalamu unaenda Msanga unakaa wiki. Akikusumbua huku mjini unajua kabisa hawa tabia zao zipo hivyo na unarekebisha hivi. Umeona bwana?
Yani hilo ni jambo la haraka, yani alichukua hata wiki, alichukua hata miezi. Yani hilo ni jambo la haraka kwa sababu mimi na mishe zangu hapa town. Umeona, kwa hiyo siwezi kulala sana wiki, sijui wiki ngapi, hapana. Ni jambo ambalo naenda usiku mmoja, asubuhi naoa, jioni narudi nyumbani.
Basi poa, wewe tukifika kule kuna sehemu anapaita Dodoma hoteli. Mimi nataka nitulie pale, ile hoteli ile utatulia pale. Tukitoka hapo kifika Dodoma tena hatuwezi tukakaa tu hivi hivi. Kila mtu awe na usafiri wake pale, tuende pale tuoe, kila mtu ajue kabisa pale watu wamekuja kuoa watu wa maana. Umeona bwana? Wamekuja kuwapa watu wa maana. Nimetulia kwenye hoteli yangu 5 star na nikifika kule bwana nakupa siri, lazima nipate ukarimu. Kwa nitahitaji binti yoyote pale nitulie naye kwa usiku mmoja, ambao paka tunarudi huku unanifinyia 300,000 yangu pap,
Yaani hapo tena unakuwa unisaidie hapo.
tumemaliza.
Hapo utakuwa unisaidie sasa. Kwa sababu mimi nimekufuata ndugu yangu unisaidie kwenye ile jambo langu liishi.
Kwani?
Wewe mpaka hoteli tena ubavu unaotaka ndugu yangu, mimi naenda kuchukua tu kutoa tu barua na kurudi. Sasa bwana, labda nashukuru ndugu yangu, nashukuru.
Sasa mimi nitalala ukweni kwako?
Nashukuru Mungu. Nashukuru mimi nitatafuta, nitaongea hata na Anko Musa, nitaongea hata na Anko Musa kama anaweza kutoka nitatoka naye.
Mimi siwezi nikalala ukweni.
Kwa sababu wewe unajinadi sasa, yani wewe unajipigia mnada. Siku ambayo mimi naenda kutoa barua, wewe unataka sijui mara kupanda ndege. Hilo swala nimekwambia kuna private car, sawa umekubali private car.
Ambao njiani kule lazima tununue kuku, tununue nini?
Sasa mara unataka tena hoteli, sasa kuku wa nini shehe wangu? Shehe wangu, hilo swala ni la haraka tu na mimi ndugu yako. Basi bwana shehe wangu, mimi nitaongea na Anko Musa kama anaweza hili swala atanipeleka. Lakini naona wewe unajinadi unataka starehe sasa. Nashukuru ndugu yangu. Samahani kwa kukupotezea time yako. Nisamehe sana shehe wangu.
Wewe umegaidi.
Mimi nitaongea na Anko bwana ndugu yangu.
Sasa mimi ningelala ukweni kweli? Wewe mtu unanipeleka Dodoma. Bunju wenyewe tunaenda tunarudi. Wewe unanipeleka Dodoma nakwambia kabisa kweli tuna. Haya.